Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Takbir, takbir, Allahu akbar, takbir, bado takbir. Mnachokiona hapo ni ugawaji na uzinduzi rasmi wa Qur'ani ya sign language. Qur'ani ya sign language kwa mara ya kwanza nchini Kenya kupitia Sheikh Ahmed Othman kumeweza kupatikana Qur'ani ya kupitia sign language, kusoma alif b t th na pia kusoma alif fata a b fata ba t fata ta, alf kasreteni in, alf dhummateni un, alf fatateni an, ani ini un, b fatateni ban, b kasreteni, b dhummateni, bani bini, na vile vile shada be shada fataba ziko hapo zote katika sign language ya kuisoma Qur'ani. Allah amjaze khairi Sheikh Ahmed Othman kwa juhudi hii kuweza kugundua sign language ya kusoma Qur'ani. Takbir! Takbir! Leo ulimwengu utatambua kuwa katika nchi ya Kenya kupitia kituo hiki kiliyoko Serani hapa kimeweza kugundua rasmi namna ya kuisoma Qur'ani juzu amma mzima leo imegunduliwa hapa. Takbir!
Allahu akbar.
Inshallah Mwenyezi Mungu awajaze khair na awape taufiki ya neema. Naomba Sheikh Othman labda kama tuweza kusomewa Suratul Fatiha tuweze kuona inshallah Suratul Fatiha au bismillah na aya tatu za mwanzo wa Suratul Fatiha tuweze kuona za somwa vipi inshallah. Angalia wasichana mashallah wadogo wadogo wenzao wako katika hifdhi al-Qur'ani tahfidhi, wao na wao wanapitia katika kuisoma Qur'ani kwa sign language. Takbir. No.
Mashaallah. Anza tena.
Aanze tena. Haya, bismillah. Aanze mwanzo. Haya, angalieni bismillahi na Suratul Fatiha yasoma kwa sign language. Takbir. Haya, bismillah.
Bismillahir Rahmani Arrahim. Alhamdulillah, alhamdulillah Rabbil alamin Arrahmani Arrahim Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Takbir, takbir, takbir. Mashallah.
Allahu akbar. Takbir.
Alhamdulillah, tumefika mwisho wa hafla yetu, lakini kuna mambo kidogo yamenipita kidogo, wacha niangazie kidogo. Kuna watu walikuwa hawajafika hapa, wacha niwaambie katika yale mafanikio au katika yale mambo ambayo tunajaribu kuyafanya na tunataka sapoti, si kwa sababu ya pesa wala nini, kutokana na wale wenzetu wanayo data ya wanafunzi wao wote, wanajua walipo, wanamjua kuanzia mtu miaka 3 mpaka wanamjua ameshamaliza shule. Sisi tumekuja na mfumo kama huo ama bora zaidi. Tuna picha ya mwanafunzi, tumemfungulia faili. Huyu bahati nyingine yuko Kwale, Tumemfuatia mpaka Kwale, tumempiga picha, tumemfungulia faili, tunajua yuko darasa la ngapi, mahitaji yake ni yapi. Mwaka jana hapa kuna bwana mmoja alikuja hapa, nafikiri kutoka Nairobi, akasema, unajua kuna lugha nyingine kidogo una kasirika kidogo. Nyinyi mnasema mna madefu mko wangapi? Kwa kweli kwa tujui tuko wangapi. Miaka mingapi mpaka miaka mingapi? Mimi nataka kutoa nguo za watoto. Hamjui? Huyo akapiga gari moto akaenda zake, na kweli kwa sawa sawa. Tunataka mwaka huu akija bana, sisi tuna watoto wa miaka 4 mpaka 15, tuna watoto 70, lakini hawako mahali pamoja. Ukitaka nguo 10 peleka Kinango ya kike, nguo 10 peleka wapi? Kama ni chakula fanya hivi, fanya hivi. Sisi sio hatubebi hivyo vitu. Tutamuonyesha mtu pahali gani namna ya kufanya. Mbali sisi tuna program nao ya kuwafuatilia hawa. Sisi mambo yetu si ya misaada, kuwafuatilia habari ya dini yao ya nini, ndio tumekuja na data kama hii. Jambo la mwisho, sisi kama Samiun
Deaf blind,
ana nini?
wale waliosikia na kuzungumza.
Mara jambo la mwisho ni kwamba haya mambo yote tunafanya kwetu yamekuwa mepesi kwa sababu tumeshatembea hizo shule, tumeshafanya urafiki na walimu na headmaster na nini. Tukipata information zote tukitaka tunapata hizo information. Mtu ana shida, wala ana shida chungu zima, hata fee nyingine wanakosa, lakini kule wanasaidiwa na mashirika kama hayo. Kwa hivyo tunaomba ikiwa kuna mtu yuko interested kusaidia, hata si lazima kupitia Samiun, tutampatia data hizi. Tumefanya survey hiyo, nenda pali fulani, kuna watu fulani, wewe una kitu gani kutaka kusaidia? Ah bwana, mimi na hii mimi nina nguo za watoto wa miaka 3 tu, nenda pali fulani kapeleke. Oh bwana, mimi na magunia mawili ya mchele, usitupe sisi, nenda pali fulani. Hivi ndio tunavyotaka iende, kwa sababu pia si hatuna uwezo wa kufanya kazi hiyo. Inshallah haishi, lakini kwa hayo machache tuombe Mwenyezi Mungu taufik atujalie haya tuliyosikia na haya tunayafanya, Mwenyezi Mungu ayafikie na atupe kila la kheri. Waliojiudhi wakaja, Mwenyezi Mungu awalipe kwa hatua zao na watie katika hasanati yao, awajalie wawe ni wenye kuhamasika na kuhamasisha watu wengine kutizama hawa ndugu zetu ambao wametengwa ama wamesauliwa katika jamii. Dua Sheikh Zaki.
Mashekhe wako hapa. Si mahali pangu, si mahali pangu, washekhe wangu wako.
Labda tulikuwa tunaona wakati, lakini hebu niwaite mara moja haraka haraka wale walimu waliofuzu kusomesha sign language waje hapa wapatiwe certificate zao, na daktari nakuomba ufanye kazi hiyo. Mimi siko wapi? Tuwasaidie. Musa Islam Nyamai, Musa
Ya kwanza ni
Islam Nyamai,
Islamu
huyu Islam Nyamai ni katika watu ambao tunawafanyia bidii sisi, tumewapeleka wakaenda kapimwa hapa hapa Ambalal. Kuna daktari Dr. Omar amempima akakuta huyu ana uwezo 75 ya kusikia, lakini hana kile kifaa. Tumeshampima, ana certificate hapa, na yeye huyu amesoma shule wanaosikia, anasikia lakini kuzungumza hawezi, lakini amesoma mpaka diploma engineering yule, lakini hajui kusema. Lakini saa hizi amekuwa mwalimu mzuri wa sign language wa Qurani.
Tumeanza naye akiwa mdogo mpaka sasa. Musa naye huyu tumekuwa naye kwa muda mrefu hapa, ana bidii sana mpaka ameweza kuwa na yeye ni mwalimu, anaweza kusomesha Qurani. Sisi tunashughulika na Qurani tu. Haya, shukran Musa, fanya bidii. Nani? Jannat huyu ni mwanafunzi wetu, akija hapa ameanza akiwa standard 3. Amekuwa hapa, tumekuwa naye mpaka amemaliza form 4, amekwenda National Youth amemaliza, lakini huku akija madrasa mpaka sasa ana uwezo wa kusomesha madrasa na kusomesha Qurani.
Mashaallah tabaraka. Takbir.
Warda ni mtu ambaye huyu alikuwa ni wanasemaje Material University, sio? Huyu amefanya vizuri sana nini darasa la zuia kwanza. Amefanya vizuri sana darasa la
Mafunzo.
8. Lakini kwa bahati mbaya hii pia nawaambia ni challenge. Mombasa hakuna second school. Hakuna second school. Kwa hivyo babake alikuwa ampeleke Nyeri, nani atakubali? Wewe utampeleka mtoto wako Nyeri wa kike? Akaona akaa hapa hapa. Lakini amekuja madrasa mpaka kuwa mwalimu wa Qurani. Alafu huyu katika sisi kuandika Qurani amesaidia. Hawa walimu wote wamesaidia sana kutia zile alama. Hatukufanya kazi peke yetu. Unachukua aya moja anakwenda anatia sign, huyu mwenzie anaipitia, anaipitia, anaipitia. Hawa ndio wamechangia kufanya Qurani. Kwa hivyo Warda anakaa hapa saa zote, yuko hapa, anakuja kushirikiana na sisi. Ni mwalimu kabisa. Nani? Nadhifa huyu ni msichana anakaa Mariakani. Nadhifa nani?
Nadhifa Omar.
Nadhifa Omar. Yeye ana biashara yake Mariakani, amesoma madrasa hapa, lakini anakuja kutoka Mariakani mpaka hapa. Anakuja kutoka Mariakani, anakuja hapa anasoma Qurani mpaka amekuwa mwalimu sasa. Nadhifa. Lakini niwaambie kitu kimoja, hawa tunawapatia certificate wote hawana uwezo wa kwenda mbali. Kuna mtu amekuja anatuambia tunataka mwalimu Garissa. Nadhifa hawezi kwenda Garissa, Warda hawezi kwenda Garissa. Kwa hivyo tunataka wanaume sana ndio tuwafundishe hiyo wapate kwenda sehemu nyingine.
Siti Khamis.
Siti Khamisi. Siti Khamisi huyu ni binti ambaye hata bidii yake sijui nisemeje. Kwanza huyu ndo amemanuva mpaka tukaingia Kwale Center. Huyu akaja akafundisha hapa wanafunzi kutengeza beats zile. Alafu huyu Siti sasa ni mwalimu, tena si mwalimu wa Kwale, ni mwalimu wa Kinango. Tulikwenda Kinango, hiyo rumu anayekaa na hiyo rumu anayeswali ni amepawa na shule pamoja tu. Sasa anaswalisha. Nimemwambia msiniulize mwanamke anaswalisha vipi, hiyo mtamjaza wenyewe. Lakini Siti anaswalisha, Siti anasomesha Kinango, ana uwezo huo. Zulfa pia yuko Kwale Center. Huyu tulimuomba kwa yule director sababu tulimuona fahamu yake nzuri, tukamchukua Zulfa, tukamchukua na Siti, tukawaleta hapa madrasa, tukawafundisha Qurani. Sasa hawa ni walimu. Huyu yuko Zulfa anafundisha Kwale, anaswalisha Kwale Center, na yule Siti. Haya, sasa haraka haraka tunawapa wasichana wetu mpate kuwaona, tunawapa certificate ya kupaka hina.
Allahu Akbar. Takbir.
Ya kupaka hina. Mwalimu wao ni huyu mfupi hapa, mnamdharau lakini mfupi. Ndio mwalimu wao huyu. Mwalimu huyu anakaa Mariakani. Huja ana certificate mbili hapa, moja ya ualimu, moja ya kupaka hina. Kwa hivyo inshallah mkipata kazi Jannati iko hapa, Mwiteni, atawasaidia, atapaka hina, na msiogope, mwalimu wake pia atakuwa yuko hapo karibu. Huyu anaitwa Maharusi Mengi, anakwenda kupaka hina.
Mariam Juma.
Mariam Juma, mama Mariam Juma huyu.
Mariam Juma
Ha?
Mariam Juma Mwasamani.
Mariam Juma Mwasahani.
Mwasamani.
Ha? Mwasahani. Mwasahani.
Wanaitwa kwa ishara, wakumbushe.
Mariam Juma Mwasahani huyu pia anatoka huko Likoni, anakuja hapa anajifundisha hina. Kitu cha ajabu, wengine hata hawana mambo interest ya Qur'ani walikuwa hawana, lakini alipoanza kuchora chora, tunaambia basi kabla ya hapo tuna program ya Qur'ani kidogo, basi kidogo kidogo, alhamdulillah wameshajua.
Khadija Eid.
Khadija Idi.
Wanakuambia wakumbushe kuhusu swala kama kiberenge, watu ambao hawasikii na hawazungumzi.
Khadija Idi huyu stori yake ndefu, lakini tutawacha. Yeye pia ni katika wale ambao walisilimu kwa muda mfupi, ameshajua dini, anafanya dini. Hapa tuna kikundi chetu cha dawa. Hapa tumetengeza kundi cha dawa. Huyu ni mmoja wapo katika kundi cha dawa kwenda kuambia wenzake. Nani huyo?
Fatuma Omar.
Fatuma Omar. Fatuma Omar pia huyu ni mwanafunzi wetu, pia ni wako katika hina.
Siti Abdalla.
Siti Abdalla, Mama Siti Abdalla huyo. Siti Abdalla naye anatoka mbali huko Ng'ombeni sijui, anakuja kwa hina hapa anajifundisha na yuko sawa hata Qurani.
Mariam Juma Ngala.
Mariam Jumangala, huyu mama nafikiri mwamjua watu wengi. Huyu Mariam tuweza kusema ana mjukuu. Ana mjukuu na anakuja kusoma na ameanza kitambo. Mariam anafanya kazi ya hawking. Mariam anakaa karibu na Blue Room, ukienda mbele kidogo kuna kibanda pale, anauzauza njugu nini, anashona shona. Mariam Juma ndivyo anavyojikimu maisha yake, lakini jumla hivyo anafunga, anakuja madrasa saa 8, ameshapata ujuzi wa hina na ni mtu mzima. Kwa hivyo tunampongeza Mariam kwa bidii yako.
Rahma Saleh.
Katakata time.
Rahma Saleh.
Rahma Saleh, Rahma Saleh,
Sorry.
Rahma Saleh pia ni mwanafunzi wetu, japokuwa muona mdogo lakini iko ngangari. Shukran.
Rashida Kinyi.
Rashida Akinyi, mwanzilishi huyu aliyezungumza mwanzo hapa, ameona na yeye aamue kujifundisha kuchora hina, anafunga. Rashida Akinyi yuko hapa mbele NSF. Ukiingia mlango wa mkuu wa NSF pale ndani, kibanda kilichoko hapa ni Rashida Akinyi ndio yuko pale kwa miaka mingi. Ana mjukuu Rashida Akinyi, lakini anakuja kusoma Qur'ani mpaka sasa ameweza kuhina na ujuzi mwingine. Kwa hivyo tunampongeza, na kwa kuwa pia ni mwanzilishi wa madrasa, hongera.
Amina Ali.
Amina Ali, Amina Ali pia ni mke wa mtu, anamwomba mume ruhusa, anakuja katika hina, anakuja madrasa. Wote hawa Mwenyezi Mungu atawabariki. Itakuwa ni mwizi wa fadhila ikiwa nitasahau kutaja media ambayo iko nyuma yetu. Mara nyingi tukimuita, kabla hatujatoa Qurani tulikuja, akaja aka highlight ile Qurani, akatangaza, hata klipu zikaenda mpaka Horizon Nairobi, wanatoa kesho asubuhi, lakini aliyefanya kazi yote ni Abu Shuraim. Kwa hivyo tunamwomba Mwenyezi Mungu amlipe kwa kufuatia mambo ya dini, haswa sisi kuanzia zamani hapa tulikuwa tumejificha sana sisi. Abu Shuraim akaja akagundua tuko hapa, mbona mmenyamaza hivi? Basi akaanza kutufuatia, akaanza kurusharusha clip, watu wakaanza kutujua. Kwa hivyo sisi tunamshukuru Yeye na media zingine ambazo wamekuja wametusaidia sana kutuinua. Bila hivyo ingekuwa sisi hatujulikani, kwa vile tumekaa miaka mingi hapa halikuwa hatujulikani. Na sasa tumuomba Mwenyezi Mungu, na yeye amekuja hapa asikii vizuri, Mwenyezi Mungu ampe afya, amjalie afungukiwe na dawa hii, kwa sababu dawa hii haifanywi na mtu mmoja. Siku hizi kama mnavyojua, vyombo vya habari vinachukua sehemu muhimu sana katika kutangaza na kuendeza dini mbele. Insha Allah tumuombe Mwenyezi Mungu ampe shifaa, amjalie endelee na kazi hii bora, awajalie waangazie mambo ya Kiislamu, na sisi tunampa mkono wa shukrani, hatuna la kumlipa isipokuwa ni kumwombea dua. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Ahsantum, jazakallahu khair.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.